Zangu, hatuwezi kusonga mbele na bangi na pombe. And I'm so surprised kwamba sio, nilifikiria bangi ni vitu ya huko town. Nimeshangaa nyinyi mnapanda bangi kwa hapa nyumbani. Na hiyo kwa sababu ya insecurity, ile watu walikuwa wamefungia huko Kerio, walikuwa wanapanda bangi huko, wanaingia huku ndani ya Chepai huko ndani, wanaenda kupanda bangi. Sasa tumesema county commissioner is going to lead security team. Tunataka kumaliza bangi katika Kerio Valley na Elgeyo Marakwet County ishe yote, na ile pombe haramu. Hii pombe inaletwa kutoka Uganda, inapitishwa West Pokot, inafika hapa, inapitishwa Kitale, inafika Iten, inafika Eldoret. Sasa tumekubaliana kwamba kwa directive ya rais tutafanya specialized operation targeting commercial suppliers of adulterated alcohol na distributors first. We want to cut the supply, ndio sasa to deal na wale watu wa consumption kwa sehemu hii. Na nakubaliana na governor, rais alitangaza akasema anataka tujenge rehabilitation center moja kwa kila county. Governor ya kwanza kurudi, na rais akaniambia andikia barua all governors. Gavana ya kwanza kujibu barua ni gavana ya Elgeyo Marakwet County, ako ameshanitumia barua yake. Sasa tunapanga na Department of your Housing so that we build hiyo rehabilitation center ambayo tunasema kwamba we want to build it so that tusonge mbele. Niliwaambia kwamba mambo ya security, we want watu wa Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo, Turkana na sehemu hii yote waishi pamoja. And we don't want wakora warudi tena waende walete bunduki. Ndio ulisikia Mheshimiwa Osil hapa, Mheshimiwa Chebukoro hapa na hawa wote wa kutoka West Pokot. I want to assure watu ya West Pokot, ile kazi tumefanya kwa hapa kuondoa bunduki, tutaondoa hizo bunduki zote kutoka West Pokot, na hiyo kazi itaendelea na mtapata results mwaka huu. In mwezi chache iko mbele hapa, kuna bunduki kadhaa bado iko West Pokot, bado iko Turkana, bado iko upande ya Silale, pande huu ya Tiaty constituency, bado iko Samburu, bado iko sehemu hiyo hiyo yote ya even Turkana East. Hiyo kazi itaendelea. It was not a one-off exercise. Hiyo kazi itaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba wananchi hawakui ni watu ya kubebana na bunduki. And to make sure that hii inakuwa permanent kwa sehemu hii, tumekubaliana kwamba tutaleta some of the training facilities, field training facilities ikuje hii Kerio Valley, si ndio hii area hii ikae pamoja. Na I want to assure you watu wa hapa, tutajenga very good facility hapa Tot mpaka airport tujenge hapo ya kuhakikisha itafanya security surveillance ya kumanage mambo ya security kwa entire Kerio Valley, na hiyo kazi itaanza mwaka huu na tunashirikiana na county government to make sure because mbele kupitia irrigation ambayo itafanywa sehemu hii. Mambo ya masomo ni kitu ya maana sana. Mheshimiwa Rais anaendelea kutusupport kuhakikisha walimu wako katika mashule zetu, na mimi nawaomba sana ya kwamba sisi wote tuhakikishe there is a full transition wa watoto wetu waende JSS to year 10. Na county commissioner is under our instructions wakifanya kazi na chiefs kuhakikisha kwamba watoto wote wenye wako nyumbani tumetafuta njia yoyote ya kuhakikisha kuna transition kutoka grade 9 to grade 10. Na tumekubaliana na MCAs wote wa Elgeyo Marakwet. Niliambia hawa waende ward zao watafute watoto wenye wako na shida, watoto 10 10 kwa kila MCA waniletee, nitalipa 10,000 for every child hapo kuhakikisha hao watoto. So MCAs, sijapata list yenu na niliwaambia mlete haraka kabla watoto waende nyumbani. Itakuwa njia moja yenye mimi nitasaidia kuhakikisha we mop up watoto wenye ambao wangekuwa nyumbani hapa wange transit waende high school. Na pia we have to build our schools. We must make sure that watoto hao wanaenda hizi shule zetu ambayo tumejenga kwa hapa, ili tuhakikishe ya kwamba also the schools are being built so that we can carry out equitable issues related to education.